Tutaenda kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninasimama kinyume na kila vita vya rohoni dhidi ya mtu huyu ambaye anayeangalia video hii. Wapo wengi ambao wamefungwa miguu yao isipige hatua. Kila anapojaribu biashara anafilisika, kila anapojaribu kupiga hatua anarudi nyuma. Hiyo ni vita ya rohoni. Ninaenda kukata kila aina ya kamba zinazomzuia mtu huyu kusonga mbele. Ninasimama kinyume na roho ya kutokuolewa. Ninasimama kinyume ya roho ya kutokuoa. Ninasimama kinyume na roho ya kufilisika. Ninasimama kinyume na roho ya kurudi nyuma. Kila unachotaka kufanya, kila unaposonga mbele unarudi nyuma. Ninasimama kinyume na roho ya kuahirisha ahirisha. Wengine wamefungwa katika kuahirisha, akipanga kufanya hiki anaahirisha ahirisha. Hiyo ni roho kamili. Katika jina la Yesu pokea ufungulivu. Ninaharibu kazi za adui shetani. Maombolezo sura ya 3 mstari wa 11, Biblia inasema ya kwamba adui shetani amezipotosha njia. Wapo wengi ambao wamepotoshwa njia zao. Alitakiwa kuwa ndani ya ndoa lakini hayupo ndani ya ndoa. Alitakiwa kumiliki kampuni lakini hayana kampuni. Alitakiwa kuwa kwenye ofisi yake lakini bado anaendelea kuajiriwa. Pokea roho ya kujiajiri, pokea kuinuliwa leo, pokea ufungulivu leo katika jina la Yesu. Haijalishi umbali uliopo, haijalishi distance ambapo ulipo, haijalishi umbali na mahali ulipo kwenye TV hii, mahali ulipo Yesu yupo. Katika jina la Yesu pokea ufungulivu, pokea mtoto, pokea ndoa. Kama ni tumbo lako ambalo lilikuwa limezuiwa kupokea watoto, pokea mimba. Kama ni kansa, kama ni kisukari, kama ni ukimwi, pokea uponyaji. Hakuna jambo lisilowezekana kwake yeye aaminie. Bwana Yesu anaweza yote. Kama alimfufua Lazaro, wewe ambao unatembea bado, hilo ni tatizo ndogo. Funguka leo, ponywa katika jina la Yesu. Ponywa ugonjwa huo, pokea uponyaji. Ulikuwa unaona kutumia miwani, Roho Mtakatifu akaguse macho yako ukaone sawasawa kwa jina la Yesu. Kila vifungo, vifungo vya majini, vifungo vya mapepo, ndoto za majini mahaba, katika jina la Yesu, toka juu ya mtu huyu, toka juu ya mtu huyu katika jina la Yesu. Pokea ufungulivu. Roho ya madeni inayokuandama ikakuachie sasa katika jina la Yesu. Mahali ambapo ulipeleka CV yako, wewe unayenifuata, ikapate kujibiwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen, amen, amen. Naitwa Pastor Eddy wa New Jerusalem Ministry.